Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba Harmonize ameweza kufanya mazoezi makali na kitu kilichomfanya mpaka afanye mazoezi haya ni anajiandaa kuja kutoa ngoma kali. Sasa kupitia peji moja ya udaku imeweza kumposti Harmonize akiwa anaugulia maumivu wakati akiwa gym, na ikionyesha kabisa kwamba kiukweli kuna kitu kimemkuta. Misuli unajua sometimes inakaza, na kwa namna moja nyingine mtu mzima tunaona sura imebadilika, au sio? Na kiukweli anafanya mazoezi haya kwa ajili ya kuja kufanya kitu kizuri. Sasa kwenye hii post, nadhani hii ni video aliposti Harmonize kwenye upande wa Instagram, upande wa Insta story akisema see you December. Maanake December sasa ndipo atakapokuja kutoa ngoma mpya. Unajua mazoezi yanahitaji sana moyo, na kama unavyojua wasanii huwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao, lakini pia sauti inahitaji pia mazoezi. Sasa baada tu ya kuweka video hiyo Official Mtani, mimi Mkubwa Media nikaamua kuchukua moja kwa moja na kueleza kabisa kwamba sasa hivi kuna wimbi kubwa ya nyimbo ambazo zinatoka mara kwa mara. Sasa ili msanii uweze kufika mbali inabidi uwe unaonyesha kidogo mashabiki zako, lakini pia unatulia kuweza kusoma upepo unaendaje. Maoni ya mashabiki waliojitokeza kuzungumzia swala la Harmonize kufanya mazoezi hayo na pia kututaarifu kwamba Disemba atakuja kutoa ngoma mpya yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika, kuna wengine wana miguu za watoto, yani D2, au sio? Mwingine huyu angeona mwenzake wa video 400 yuko na mguu wa mtoto angetulia. Ngoja nikuelezee kitu kimoja. Unajua katika video hapo ukiangalia vizuri Harmonize bwana ana mguu wa mtoto. Unajua mguu wa mtoto ndo kwa namna moja ama nyingine nadhani ushaelewa, au sio? Ana ndonga yani. Lakini mwingine akasema kwamba angemcheki yule jamaa ambaye video zake 400 zimevuja angetulia. Mwingine na Abdalla kichwa wazi kachachamaa, au si? Maana yake kakakamaa mwili mzima. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeweza ku happen. Kwa hiyo kwa wale ambao kuwafahamu ni kwamba Harmonize baada ya kutoa ngoma zake sasa hivi anajiandaa kuja kutuletea burudani mwezi Disemba mwaka huu, kwa sababu kumekuwepo na wimbi kubwa, kubwa la nyimbo ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao, lakini pia nyimbo hizo kiukweli kwa yeye anaona si wakati sahihi kutoa ngoma. Huu ni mwezi wa 11, leo ni tarehe 4 Novemba 4. Kwa hiyo yeye sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma mpya ifikapo mwezi Disemba. Kama unavyojua watu wanapoenda kufunga mwaka huwa wanapenda kufunga mwaka wakiwa na rekodi nzuri, wakiwa na ngoma kali ili kujiandaa kwa mwaka unaofuatia. Una maoni gani kuhusiana na caption ya Harmonize? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu kwa subscribe, share, like and comment.